Shirikisho la Soka Tanzania TFF limemteua Boniface Pawasa kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya soka la ufukweni, na kazi yake ya kwanza ni kuivusha Tanzania kufuzu kwa fainali za Afrika katika michuano hiyo. Ramadhani Ngoda na taarifa zaidi.
Beki wa zamani wa kimataifa wa Tanzania na Simba Sports Club ambaye pia ni meneja wa timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes, Boniface Pawasa ameteuliwa kuwa kocha wa timu ya taifa ya soka la ufukweni. Utambulisho huo umefanywa na kaimu mkurugenzi wa ufundi TFF Oscar Milambo, ambapo amesema Pawasa atakuwa na jukumu la kuivusha timu hiyo kufuzu kombe la mataifa ya Afrika dhidi ya Afrika Kusini.
Tunakuwa na activity sasa ya beach soccer ambayo sisi Tanzania tumepangwa kucheza na South Africa mechi mbili ya nyumbani na ya ugenini, na bingwa amini mshindi wa jumla wa hizo mechi mbili maana yake atakuwa ana qualify ajili ya AFCON ya beach soccer ambayo itafanyika baadaye huko nchini Misri. Kazi ya kwangu hapa ni nyepesi tu. Nataka kulitambulisha benchi la ufundi la beach soccer. Mwalimu kuanzia sasa ni Boniface Pawasa, kocha msaidizi atakuwa ni Rashid Katwila, meneja wa timu ni Deogratos Lucas na mratibu wa timu atakuwa ni Jonathan Kasano.
Kwa upande wake Pawasa amesema wanataraji kuingia kambini mapema ili kuhakikisha wanaitoa Afrika Kusini na kufuzu ushiriki wa fainali za Afrika zitakazofanyika jijini Cairo nchini Misri Desemba mwaka huu.
Kulikuwa na wenzangu waliotangulia kwenye benchi kwenye nafasi hii, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata nafasi hii ya kuweza kulitumikia taifa langu. Beach Soccer National Team ya mainland ya bara inatarajia kuanza mazoezi kesho Jumamosi katika viwanja vya Coco Beach. Na tutakuwa na mazoezi mpaka mnamo tarehe kati ya tarehe 4 na tarehe 5. Tutacheza mechi dhidi ya Zanzibar ili tuweze kutengeneza timu moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya hapo tutaingia kambini hapa katika hosteli zetu za Karume tayari kabisa kujiandaa na mchezo dhidi ya South Africa. Kama alivyoelezea TD kwamba mchezo wetu utakuwa kati ya tarehe 7 na tarehe 9. Mchezo wa kwanza utakaochezwa katika viwanja vya Coco Beach, na baadaye tarehe 21 na tarehe 23 mchezo utakaochezwa Johannesburg, South Africa. Na timu itakayoweza kufanikiwa kufuzu kwenye mechi hiyo ina direct inakwenda kwenye AFCON ya beach soccer itakayofanyika Cairo, Misri kuanzia tarehe 21 Disemba.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.